Kama vipi ni Mistari na Vina, kama ilivyo desturi ya kawaida, walazima tuzame na tuzuke na kitu kipya kwa ajili ya jamii, na hivyo basi Mistari na Vina tumeweza kutoka na mpango mzima wa Club Media, na katika Club Media tunaangazia jinsi gani tunaweza kuhamasisha vijana waepukane na kutumia mihadarati, hususan kizazi hiki ambao kimekuwa kikiangamia sana kwenye mihadarati. Na hivyo basi nimeweza kukutana na bingwa mmoja anaitwa Jimmy. Jimmy amekuwa mtumiaji wa mihadarati kwa kipindi kirefu sana, na mpaka sasa hivi ameweza kujinasua kwenye mpango mzima wa mihadarati, na tutakuwa naye Jumamosi kwenye Mistari na Vina. Moja kwa moja tuweze kuungana naye Jimmy atueleze kwa kifupi tu yeye ametumia mihadarati kwa muda gani, na Jumamosi atakuwa yupo kwa ajili ya kitu gani. Karibu sana Jimmy.
Asante sana.
Naam, umekuwa ukitumia mihadarati kwa muda gani?
Active addiction yangu ile ambayo ilikuwa ni 2 years. Hizi miaka zingine, miaka kama 5 hivi, ilikuwa ni ile starehe tu, ile kujistarehesha.
Naam.
Na unasema ile uraibu ni ugonjwa unaendelea, progressive disease. Na kwa jamii inafaa kubali wajua waraibu waelewe ni watu aina gani, tunazidi kuwapatia support.
Naam. Naam.
Na kuna mambo mengi sana ambayo ningetaka kuongea, lakini ningetaka kwanza sana nishukuru sana vile mimi niko hapa na vile pia nime maintain sobriety yangu.
Naam. Naam.
Saizi na miaka 2, naelekea miaka 2 saizi bila kutumia uraibu wowote, na nashukuru sana.
Naam.
Na kuna mambo marefu sana ningetaka sana kuzungumzia kuhusu watu, maeneo na vitu.
Naam. Ambavyo vinachangia.
People, places and things zinachangia sana kwa uraibu.
Naam. Aha.
Na hizo vitu tatu, kuna vitu pia vitu zingine, kuna hunger, anger na kuna loneliness na tiredness.
Ambapo kwa kifupi vitu hivyo utakuwa utavifafanua zaidi Jumamosi.
Zaidi zaidi Jumamosi.
Naam.
Na hizi vitu kama hizi vitu saba kama za tackle, kama mimi recovering addict, inakuwa rahisi kwangu sana. Ili kuna ile step ambayo mimi nachukia kama saizi step inachukua saizi ni step yenye kusaidia waraibu wenzangu pia.
Waweza kutoka kwenye uraibu wa kutumia mihadarati.
Na familia pia ambazo pia zinaumia kwa saizi, ili zipate na nafuu kuelewa waraibu watu aina gani kuishi nao.
Naam. Na jinsi gani ya kuishi nao. Usikose Mistari na Vina Jumamosi kuanzia mida ya saa 9 mpaka saa 9 unusu katika kitengo cha Club Media. Tutakuwa naye Bwana Jimmy akiangazia swala zima ile kwa undani, na maswali yako yanakaribishwa. Unaweza kuuliza maswali ndani ya Facebook na unaweza tembelea mtandao wa Baraka FM 95.5 FM Mombasa uweze kuuliza swali lolote kuhusiana na mihadarati na jinsi gani ya kujingatua kwenye mihadarati. Mistari na Vina kuanzia mida ya saa 7 mpaka mida ya saa 10 papa hapa 95.5 Baraka FM. Tuonane.
Niko mkali.